Baba Ubaya,
Naam mkuu.
sijapata mrejesho mpaka sasa. Nini shida?
Mkuu, yule mtu nilijaribu kumkimbiza na nikamkamata, lakini akaja akaniporonyoka.
Naam.
Nikaongeza jitihada zangu zote, nikaja nikamkamata pale mkuu nilipotaka kummeza, nikajikuta mkuu naishiwa nguvu.
Naishiwa nguvu.
Ndio mkuu.
Ulikosea. Ulikosea Baba Ubaya. Hukupaswa kumfata akiwa ndotoni. Ulitaka umfate hivi hivi kimacho makavu. Ulikosea.
Mkuu,
Naam.
yule jamaa ni mtu wa ajabu sana mkuu wangu. Mkuu, hii kazi imekuwa ngumu. Hii kazi imekuwa ngumu, maana nimejitahidi jitihada zangu zote. Baada ya kutoka katika nyoka mdogo nikajibadilisha nikawa nyoka kubwa mkuu wangu. Lakini mkuu, yule jamaa ni mzito mkuu. Kila ninapokutana naye huwa ananyong'onyea mkuu wangu. Kila ninapotaka kumweka kwenye target za kumeza mkuu, nazidi kuishiwa nguvu. Kwa hiyo mkuu, nakuomba mkuu wangu, hii kazi kwangu imekuwa ngumu na hii kazi nzito mkuu wangu, naweza kaja kantoa uhai wangu. Kwa hiyo mkuu, hii kazi nakurudishia mkuu wangu, ifanye wewe mwenyewe. Tunaelewana mkuu wangu? Niombe hilo. Hilo niombe mkuu wangu.
Baba Ubaya, haukupaswa kusalenda mapema. Kumbuka, natumia nguvu kubwa kuwajaza ili mfanikishe ambayo ninayoyataka. Baba Ubaya, nipe picha ya Chaudele.
Mkuu Chaudele, hatupo naye mapema tu. Chaudele, mkuu Chaudele hayupo duniani.
Hayupo duniani.
Yeah, akachezea moto ule ule ulionipa mimi kazi. Chaudele akapotea mkuu. Chaudele hatupo naye tena mkuu wangu. Hivyo mkuu, nakuomba mkuu, hii kazi ni nzito, hii kazi ngumu sana mkuu wangu. Nakuomba mkuu, kazi hii ifanye mwenyewe, imalizie mwenyewe mkuu. Kazi ni nzito sana, maana nimejitahidi sana, jitihada zangu zote nimemaliza mkuu wangu. Kutoka kwenye kale kanyoka kadogodogo nikajiongeza nikawa nyoka kubwa kama anakonda, lakini bado mkuu wangu.
Enyi wakubwa wangu mliotawala huu ulimwengu, nimekuja hapa nina shida kubwa sana. Nimekuja, kuna kazi nataka nikaifanye na hisi itanishinda. Nimekuja leo hapa kufata nguvu, na hisi ninayepambana naye ana nguvu za kunishinda. Enyi wakubwa wangu, watawala wa hii ulimwengu, nawaomba mnisaidie nguvu zaidi za kwenda kupambana na huyu mtu. Nadhani katuingilia katika utawala wetu. Huyu mtu si wa mchezo, na mpaka sasa kuna watu wangu wengine siwajui walipo wapi. Enyi wakubwa wa huu utawala, naomba mnijaze nguvu ya kwenda kupambana na huyu mtu. Huyu mtu kaja vibaya sana katika utawala wetu, anataka kupoteza hii kale ya kwetu. Enyi wakubwa, naomba mnisaidie, nikitoka hapa vita yake iwe ya kudumu na ya kumsambaratisha yule mtu.
Mjukuu wangu. Vipi? Mbona unatisha namna hiyo?
Babu. Babu. Kumbe babu mchawi.
Wewe ulikuwa hujui? Hiki ndio kijiji cha changamoto.
Sijui.
Unaona? Na babu yako sio uchawi kaanza leo, siku nyingi. Ule uchawi wa ulisi ule. Umeambiwa kuwa uyaone, sio uyaone magorofa. Hiki kijiji kikubwa. Na sijui kama wewe hujaupata na wewe uchawi. Babu yako mjanja, ana akili kila akili. Unaguna jino linauma.
Babu sio mchawi.
Kwa sababu ule babu yako, yule babu yako mzaa mama yako yule ndo gwiji wa hapa.
Bwana, nashukuru sana kwanza kuonana na wewe siku ya leo na nimefurahi zaidi. Lakini kwa sababu wewe ni mwenyeji maeneo haya na ni mwanakijiji hapa, naamini nimeongeza rafiki mwingine. Nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi kwanza nashukuru. Mimi ni mzaliwa wa hapa.
Sawa sawa.
Naona nazeekea kijiji hiki. Ila nataka unieleze. Kuna siri gani hizi mpaka hawa wachawi wanatokea namna hii, wanakuja wanawadhalilisha?
Unajua katika dunia yetu tunaoishi hakuna kitu zaidi ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hatujaona kwamba kulikuwa na diwani, rais, labda kuna katibu au msomi aliumba dunia. Kwa hiyo vitu vyote viko kwenye mamlaka ya Mungu. Tunashinda vita kwa sababu sisi vita vyetu si vya damu na nyama. Sisi vita vyetu ni vita vya ulimwengu wa Roho Mtakatifu dhidi ya mapepo wabaya. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza habari za Mungu, tunazungumza mamlaka makubwa sana. Kwa haya mambo ya wachawi, vibwengo, washirikina ni vitu vidogo sana, kwa sababu tunaye Mungu aliyo hai. Ndio. Labda unaweza ukaniambia kitu kimoja. Kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Mimi nimekuuliza swala hilo lina maana moja kubwa sana. Bwana mchungaji, mchungaji, utu uzima wangu mimi unavyoniona hapa, nimepitia na changamoto nyingi sana.
Ndio. Sawa sawa.
Mchungaji, nilipata ushawishi mimi. Niliingia kwenye uchawi. Mimi nilikuwa mchawi.
Wakulu. Kulungwa.
Kulungwa. Wakubwa.
Ndio.
Nimefika hapa na jambo nataka nizungumze. Na ninaomba nataka nizungumze. Na miaka zaidi ya 40 nafanya kazi ya kubaka tu usiku. Watoto wangu 6 wale wale. Sijazaa wengine. Sasa mngenipa nafasi ya kupata hata kuoa mwanamke mwingine. Na masharti anasema hauoi yule yule mwanamke, utakuwa unapona wanawake wakiwanga wanga. Niko chini ya miguu yenu, naacha uchawi.
Haiwezekani, kwa sababu wewe ushakula nyama za watu, bado zamu yako. Kama bado zamu yako, inabidi wewe na sisi tule watoto wako. Umenielewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkuu.
Naam.
Kama unavyojua huyu alikuwa ni shabiki namba 1 na alikuwa bavuni kwako mkuu, na akaniona mimi kibwetele nikurute kwa sababu nilikuwa sina cheo.
Sawa sawa.
Akawa nakushawishi mkuu, tuanze na familia yangu mkuu. Tukamaliza familia, nikala mdogo wangu wa kwanza nikaua, nikamaliza. Nikala mdogo wangu wa pili nikamaliza. Nikala mdogo wangu wa tatu nikamaliza. Nikala, tukaja tukala mama, tukaja tukala baba, tukaja kula shangazi, tukaja kula mjomba mkuu,
Kwa uchungu huyo.
Naam.
tukaja kula mkwe mke wa mjomba mkuu.
Unaona bwana.
Mkuu,
Naam.
huyu mwanachama wetu, mwanachama mwenzetu huyu anataka kujitoa kwa sababu baada ya kushinda leo, kesho yake ndiyo zamu ya kwake kutoa sadaka
Naam.
ya kwanza kula nyama za familia yake. Na ushauri wangu mkuu, huyu huyu tuanze kumtafuna akiwa na kitambi chake, asije akapungua mafuta tukapata tabu kumtafuna mifupa mkuu.
Ndio. Hapana. Sawa.
Tusile mifupa.
Nakuelewa. Sasa basi, Hilo swala haliwezekani.
Kweli kabisa.
Haliwezekani. Mimi nasema hilo swala haliwezekani. Sababu ni moja. Huyu kashakula sana watoto wetu.
Sana.
Ilifikia nizamu yake. Unakumbuka na watoto wangapi?
5, 6.
Sita baba.
Sasa tunahakikisha tunafyeka watoto wake wote, alafu anafuatilia yeye.
Sita watoto wangu, sita.
Sawa?
Sawa kabisa.
Hii hapa na kukabidhi.
Ndio.
Kuanzia leo nifuatilie huyu mtu popote anapokwenda.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo hawa watoto wote sita walichukuliwa kwa sababu umeshindwa kutii maagizo yao.
Nilishinda kutii maagizo yao, ndio maana wakaniulia watoto wangu. Kitu kingine mchungaji, nikawa kila ningetaka kutoka hapa wale watu wanakuwa na mimi karibu sana.
Sawa sawa.
Na sasa hivi ninavyokuambia, walishaniambia kabisa, na kuondoa wewe na mke wako ndio tumalize nadhiri yetu.
Sasa labda niseme kitu kimoja. Mwachilie Mungu maisha yako. Mwachilie Mungu maisha yako kwa sababu hakuna chochote kinachoshindikana mbele za Mungu. Na labda nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura 54 kuanzia mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu umehukumiwa kuwa ni mkosa. Kwa maana hiyo, ukimpokea Kristo, ukiishi maisha ya Mungu, hakuna silaha yoyote itakayokufuatilia na itafanikiwa. Hakuna cha mchawi, jini, kibwengo, kinyamkela, masungo, kolokolo zote hizo hazitokuwa na nafasi.
Bwana mchungaji, umesema nikimpokea Kristo, Kristo anakaa wapi? Kristo.
Safi kabisa. Kristo ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Hapo mwanzo, baada ya Adamu na Hawa kuikosea pale Eden, kufanya makosa yaliyosababisha wakatoka Eden, Mungu aliona bado anampenda mwanadamu. Na ndiyo maana akasema ni mtume nani ulimwenguni akamkomboa mwanadamu. Sauti ya upole, nafsi ya Mungu iliyo hai ikasema nitume mimi Baba. Hivyo Kristo, pumzi yenye uhai ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio imekuja kwa ajili ya kutukomboa. Kwa hiyo ukimpokea yeye utabadilika wewe kiroho na kimwili.
Mzee uliza, kumbuka nilikuamini sana katika hiki kitengo. Nilikuamini zidi ya wale ambao wewe unawajua. Nilikupa cheo kikubwa sana na unajua siri nyingi sana za hiki chama. Leo unajifanya kutaka kutoka. Sasa basi, ninachokwambia wewe, rudi katika chama. Rudi uwe kama zamani. Elewa maisha yako yote yapo kwenye mkono wangu, na sasa nina uwezo wa kukufanya chochote kile, ila sipendi mimi nifanye jambo ambalo halipasi kukufanyia wewe. Ninakuomba urudi kwenye chama haraka sana.
Sikiliza Bwana Isike. Nadhani kwenye chama mimi nimeanza kabla yako wewe. Ila wewe umepata cheo cha usimamizi. Ni madaraka tu. Yaani usione kuniulia wanangu basi ukaona umenikomoa sana. Wamekufa wanangu, utakosekana mimi. Huwezi ukaniambia chochote kuhusu kurudi kwenye chama. Sitasubutu tena kurudi kwenye chama. Wanangu umewaua sita. Mmeua watoto wangu sita. Mimi mwenyewe sawa sawa na nini? Una uwezo wa kufanya lolote, nakwambia. Unaweza nimalizie na mimi mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo upo tayari kufa?
Nakwambia uwezi chochote.
Upo tayari kufa?
Uwezi chochote, chochote.